Okay. So guys, karibuni sana kwenye conversation yetu nyingine ya ExpertTalks. Kama mlikuwepo kwenye session ile iliyopita, tulikuwa na mgeni wetu ambaye ni Lilian Chonya. Alishare na sisi experience yake namna gani ambavyo ameweza kuingiza hela kupitia jukwaa la Amazon kwa kuuza digital product. Na kama ukuwepo kwenye session iliyopita, video ya Lilian tayari tumeiweka YouTube, so unaweza ukaingia kwenye YouTube yangu @mafolebaraka, then ukaenda ukaangalia conversation ambayo nilifanya na Lilian. Ni moja ya conversation nzuri sana, na kama mnavyofahamu ni Watanzania wachache sana ambao wanafanya kazi kupitia jukwaa la Amazon na wanaingiza hela kupitia Amazon. Sasa siku ya leo tuko na mgeni mwingine ambaye anafanya kitu ambacho watu wengi ambao ni wabongo hawafanyagi sana, hawana uelewa nacho sana. Kitu kinaitwa kufanya hizi data annotation, kutrain hizi AI model. Najua nyinyi mnatumia sana platform kama ChatGPT, Grok, Gemini ya Google, lakini hamjui kwamba kuna watu nyuma, kuna binadamu nyuma ambao ndio wanatrain zile model ili ziweze kuwapa matokeo ambayo mnataka nyie. Unashangaa unaongea na ChatGPT kwa Kiswahili na kujibu kwa Kiswahili, lakini kuna watu ambao wana train hizo model kuongea Kiswahili, kujibu maswali, namna ya kujibu, na kisha watu wanaingiza hela wanalipwa na hizo kampuni kwa kufanya hizo kazi. Sasa Emmanuel ni mmojawapo na atashare na sisi story yake, atashare na sisi platform ambazo anazitumia na tupate cha kujifunza. So Emmanuel, karibu sana.
Asante, asante.
Ya mambo vipi na unaendeleaje huko ulipo?
Mambo yanaenda fresh, inaendelea vizuri. Niko fresh kabisa.
So kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kabisa anakusikia leo, Emmanuel ni nani na anafanya kitu gani?
Okay. Emmanuel ni kijana wa Kitanzania ambaye amejiajiri mtandaoni na anafanya shughuli za niseme ni freelancer, lakini kwa sasa nimebase sana kwenye kazi za AI training, lakini pia kazi nyingine za mtandaoni ambazo skills zangu zina fit zikitokea nazifanya, lakini sasa nimeconcentrate sana kwenye AI training gigs.
So mi ningependa kujua historia yako mpaka ukajikuta kwenye hizi kazi za kufanya mtandaoni, yani ilianzaje anzaje hiyo jana yako?
Historia yangu ni kumbuka nilikuwa ni mwaka 2020, 2020, 2020, 2019. Of course mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu nani, nilikuwa niko interested sana na mambo ya internet, computer, niko interested sana na haya mambo. Nadhani 2019, 2019, 2018 around that. Kuna hizi platform nilizionaga, kulikuwa kuna freelancer.com na ile Upwork. Nilizionaga hizo platforms. Nilifungua account huko lakini ni ile yani nilikuwa naziangalia tu juu juu, naziangalia naziangalia, nikawa siamini kwamba inawezekana mtu ukafanya kazi kwa ukalipa. Then nadhani ni 2020 ngapi, 2021, 2020, 2020, 2021, around that time. Nadhani nilikuwa na wewe ulianza kuiongelea sana Upwork. Huko nilikuwa tu nimeiona nikaipotezea. Nikawa umeongelea Upwork, umeongelea kwamba umeearn kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani. Nadhani kipindi kile ulituonyesha umeearn kama dola 4,000. Kwa hiyo mimi nikasema kumbe hiki kitu kilikuwa kinawezekana. Kwa hiyo at that time ilikuwa 2021. Ndio nikarudi tena kule account yangu ilikuwepo, nikarudi tena nikaitengeneza account fresh. Kila kitu nikatengeneza fresh fresh, nikapata baada ya hapo kama miezi 3 nikapataga gig ya kwanza kwa dola 5. Kwa hiyo
Na skill gani ambazo ulikuwa unaziona kwenye hizo freelancing platform?
Nilikuwa na freelancer.com na Upwork at that time. Na hiyo gig ya kwanza nilipata kupitia Upwork.
Ndo nikarudi tena ya akaunti yangu ilikuwepo, nikarudi tena nikaitengeneza account fresh, kila kitu nikatengeneza fresh fresh, nikapata baada ya hapo kama miezi 3 nikapataga gig ya kwanza kwa dola 5.
Na skill gani ambazo ulikuwa unaziona kwenye hizo freelancing platform?
Kwa hiyo Nilikuwa na freelancer.com na Upwork at that time. Ndo nikarudi tena ya akaunti yangu ilikuwepo, nikarudi tena nikaitengeneza account fresh, kila kitu nikatengeneza fresh fresh, nikapata baada ya hapo kama miezi 3 nikapataga gig ya kwanza kwa dola 5.
Na hiyo gig ya kwanza nilipata kupitia Upwork.
Na skill gani ambazo ulikuwa unatumia kwenye hizo freelancing platform?
Nilikuwa na freelancer.com na Upwork at that time. Na nikarudi tena moja tena nikaitengeneza account fresh.
Oh,
Naona kama kuna
sawa, I'm sorry, ni mimi
overlapping. Ah, okay.
nilikuwa na live stream huku YouTube bila kujua, nikajuta najirudia sauti.
Ah, okay. Sawa sawa.
So, kwenye shukrani sana kwa sababu umezungumzia sehemu za freelancing, lakini mimi mada yangu sana leo nataka nizungumzie hizi kazi za AI ambazo na zenyewe ni aina ya freelancing, lakini zenyewe ziko tofauti.
Okay. Ndio.
Una apply tu mara moja hizo kazi zinaanza kukupa.
Ziko tofauti.
Mimi kama wiki 3 au 4 zilizopita nilipata kazi kwenye platform ya Alina ambapo ilikuwa nafundisha Kiswahili.
Ndio.
To be honest, hiyo kazi ni nyepesi kichizi, ila rate ambayo nipa rate ya dola 15 kwa hawa.
Ndio.
Pia nikapitia kwenye platform moja inaitwa Meka.
Ndio.
Kule Meka bana, lisali moja unalipa dola 50 mpaka dola 100. Assume huko Bongo unalipwa 200,000 sana.
Ndio.
That is a lot of money.
Yes.
Sasa mimi ningetaka kujua hizi kazi za AI hizi unipe kwa maelezo yani kwa deep, yani zipoje, zinafanyikaje, ehe. Alafu then tutamove wapi zinapatikana.
Yeah. Okay, kazi za AI training of course ni kampuni zaidi ya, yaani zinaweza zikawa zaidi ya 50 zipo ambazo zinachukua hizi gigs za AI training. Sababu na hizo kampuni ni kila kampuni iko na sheria zake na pia kila kampuni iko na, lakini ukizingia kwenye kampuni zozote unaweza kuta the main client wa zile kazi ni mmoja. Naweza nikatolea mfano, mimi kazi ya kwanza kabisa ya training nilipata ilikuwa through Upwork. Yani ilikuwa through Upwork, lakini ilikuwa ndo kazi ya kwanza ya training naipata. Na ilikuwa ni kampuni moja inaitwa G2B, sijui G2B, ambaye hiyo kampuni kumbe ilikuwa ni kama recruiters, walikuwa ni recruiters wanaowasaidia Remotasks, ambao Remotasks saizi ni kama Outlier. Remotasks saizi wametransform jina lao wamekuwa Outlier. Walikuwa wanasaidia ku recruit watu, na mimi niliitwa kwa ajili ya skill ya kutrain AI kwa lugha ya Kiswahili. At that time hiyo kazi ya kwanza rate yao ilikuwa ni 13.5 dollars, na kampuni hizi nyingi zinalipa kutokana na location iliyokuwepo. Kwa sababu mimi nilikuwa Tanzania, rate yao ilikuwa ni $13.5 per hour. Kwa hiyo ndo kazi ya kwanza kabisa ya training nilifanya. Ilikuwa ni 2023, 2023, yeah. Ndo kazi ya kwanza kabisa ya training nilifanya.
Na kwa dola 13.5 ulifanya kazi kwa masaa mangapi?
Of course ile ilikuwa nilifanya kazi kwa ilikuwa na tulikuwa team, tulikuwa tuna watu almost 50 timu yetu ya Kiswahili. Na huyo client alikuwa anasema kwamba mnafanya kazi hourly, lakini in one week msizidishe masaa 400 wote wote 50. Kwa hiyo ina maana hapo average wewe ukiwa very fast unaweza ukafanya kazi hata ukiwa very fast, kwa sababu ina maana kila mtu inabidi afanye kazi masaa 8 average kwa wiki nzima. Lakini si unajua kuna mtu huyu atakuwa ana kazi nyingine, huyu anafanya nini, anafanya nini. Unaweza kukuta kwa wiki ukafanya kazi hata masaa 15, 20, sababu kuna watu wengine watafanya lisali moja, kuna watu wengine watafanya, kwa hiyo unakuta masaa 25, 30 around hapo. Kwa hiyo ukijitahidi kwa wiki unaweza kukuta una earn dola 200, dola 300. Hiyo wiki ikiwa watu wamefanya sana kazi unaweza uka earn dola 120. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza ya AI training. Na ililast kama miezi mingapi? Kama miezi mitatu minne, maana kazi zao nyingi ni project based. Kwa project ya Kiswahili ilivyoisha, kabaki tena huna kazi, na hiyo ni challenge kubwa sana kwa Watanzania kwamba language ya Kiswahili iko na very low demand kwenye shughuli za AI training. Yani kuna very low demand. Kwa hiyo project zake zikija zinakaa in a very short period of time zinaisha. Kwa unaweza ukakaa tena miezi 4 usubiri project nyingine ya Kiswahili ambao ni muda mrefu. Unakaa miezi 4 unasubiri unasubiri ije itokee nyingine, unakuta inakaa wiki 2 inaisha, sababu Kiswahili haina demand kubwa sana kwenye hiyo AI training kuliko lugha hizi nyingine kama English, Spanish, hizo ambazo zinakuwa zinatumika na watu wengi.
Okay. Still bado mimi niko na maswali mengi, lakini naomba nikaribishe wageni ambao wapo kama wanaweza wakakuuliza maswali.
Ndio. Kama hamna swali hapo, naweza nikaendelea na
Nataka
kuzilist maybe.
Yeah, nafikiri wana maswali ambao mna maswali kama mnaweza mkauliza. Sofia? Okay, Emmanuel, hizi kazi mnazipataga wapi hizi kazi za kutrain hizi AI?
Yeah. Okay, kazi za kutrain AI ni kuna specific companies ambazo zinakuwa kwenye company websites zao wamezilist hizo kazi pamoja na requirements. Pia kuna unaweza ukapita LinkedIn pia yao makampuni yameposti kazi zao, na pia kuna hizi kampuni ambazo zenyewe zinafanya kazi ya recruitment, yaani ni sites ambazo zinafanya tu kazi ya recruitment kwamba zinachukua talents zinaenda kuwaunganisha na kampuni ambazo zinahitaji talents. Kwa hiyo kwa saizi naweza nikazilist kampuni ambazo ni direct zinafanya kazi ya AI training, ambazo ni direct zinafanya kazi ya AI training. Haya nizitaje hapa. Pia natengeneza list yake hapa, naweza nikaituma kwenye chat. Lakini kampuni ya kwanza ni Outlier. Kampuni ya kwanza kabisa ni Outlier, na hiyo ni kampuni ambayo ni very easy to get in, yani haina complications nyingi kwenye kuingia kwenye hiyo kampuni, yani ni very easy to get in. Unaweza ukaanza process leo na ndani ya masaa 3 ukawa umemaliza process na unaanza kufanya kazi. Lakini shortcomings zake hiyo Outlier wako very strict na nani na hizo policies zao, na it's very easy to get banned. Kwa hiyo unaweza hiyo hiyo siku ukafungua account, hiyo hiyo siku ukaanza kufanya kazi, hiyo hiyo siku ukapigwa ban. Shida yake kubwa ni hiyo, kwa sababu na wao wanatumia robots nyingi sana kufanya hayo mambo ya kucheki fraud, kucheck kama mtu anatengeneza multiple accounts, wanatumia robots sana, hawafanyi manual review. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana mtu kufanyaje kuwa flagged, hata kama unajua kuna false flags zile. Kwa false flags zinakuwa nyingi, mtu siku hiyo umefungua account hiyo, siku hiyo unafungia. Kwa hiyo ni kampuni ambao ni very easy to get in na ni very easy to kutolewa kuwa kuexit. Kwa hiyo ni kampuni ya kwanza. Kampuni ya pili ambayo inafanya sana kazi za AI training ni Invisible Technologies. Hii Invisible Technologies kwa kampuni zote nilizofanya kazi naweza nikasema hii ndo the best, yani kwa kampuni za AI training ukichukulia kila kitu kama culture ya kampuni, how wana treat freelancers na mambo mengine mengi, ni kampuni best kuliko zote nilizopita kufanya kazi ambazo ninaendelea kufanya kazi na nimepita kufanya kazi. Hii process zake ni ziko very gradual. Unaweza ukakaa miezi ukaanza process ya application labda sasa hivi ni June, ukaanza process ya application June, hiyo process ikaenda ukafanya assessment ukafanya nini, ukaja kuwa accepted labda Julai, ukaja kuwa accepted September, August. Yani process yake ni iko very slow, lakini ni kampuni ambao ukiingia unakuwa very lucky, yani haina, yani ukishaingia ndani ya kampuni wana treat freelancers vizuri, hamna mambo sijui umefanya nini unapigwa ban sijui unafanya nini, yani wako very considerate. Na project yako labda ulioingia ikiisha, unakuwa unawekwa kwenye wait list. Ikitokea project nyingine utatafuta utafanya. Project ikiisha utawekwa kwenye wait list, utatafuta project nyingine utafanya. Yani niko hivyo, ni very best company. Kampuni nyingine ambao pia nimefanya nayo kazi hapa, naanza na ambazo nimefanya nazo kazi, na kuna nyingine ambazo application hazikuwa successful, nyingine pia zinahitaji mambo mengi, kwa hiyo unazipause kwanza uendelee kufanya kazi na hizi nyingine. Kwa hiyo kampuni ya tatu ambayo nimefanya nayo kazi ni Mindrift. Mindrift nayo ni Sio nzuri sana lakini ni nzuri yani, sababu yenyewe nayo kinachoifanya isiwe nzuri sana, it's not reliable, yani kwamba projects ni ziko kwa manati sana, yani ziko kwa manati sana. Yani unaweza ukakaa ukafanya project wiki 2, ukakaa miezi 7 hamna project, na hiyo inatu affect sana watu wa countries ambazo countries za kwetu kama Afrika. Ila kwa mfano ukiwa na Mindrift ya huko USA, sijui nchi hizo, kuna nchi saba kubwa list, na kuna USA, kuna UK, kuna Australia, kuna New Zealand, kuna Argentina, kuna nchi gani ile nyingine? Argentina, afu kuna Canada. Kuna hizi nchi list ya nchi saba, nimesahau nchi moja. Hizo nchi ni ziko very, yani ukiwa umetokea huko ni very fast unapata nani na project unakuwa unapewa, yani account yako iweze kukaukia na kazi, lakini ndio hivyo, it's very hard to get these accounts na ni ngumu sana kuzipata. Kwa hiyo kwa mfano Mindrift ungekuwa na akaunti za hizo nchi ingekuwa ni rahisi sana, lakini ukiwa na nchi zetu ni project nazo ni za manati sana. Kwa hiyo kampuni ya tatu ambayo nishawahi kufanya nayo kazi. Kampuni ya nne kuna hawa wanaitwa Home Project, Home Project Tech. Home Project Tech ni kampuni ni ya Indians lakini ni UK based. Hii hapa nao iko vizuri na the only nini ni kwamba rate yao iko chini, yani the average rate ya kufanya kazi kule ni $6 per hour. So kwa mfano mtu umeshazoea kufanya kazi na kampuni zinazo kulipa maybe $30 per hour, $25 per hour, then ukaja ukapata kampuni ambayo inakulipa $6 per hour, kuna ile yani, lakini a very, very, very good company, wako organized na pia wana kazi ziko consistent at least. Kuna kwa hiyo kwangu mimi nikiwa maybe kwenye hizi kampuni ambazo zinalipa vizuri, nimeishiwa project, ndo naweza nikaja kufanya kwenye hii Home Project, lakini ni kampuni nzuri sana hiyo Home Project Tech. Kuna kampuni nyingine inaitwa Translated. Translated yenyewe ni kampuni ambayo primary goal yake na tangu imeanzishwa ni inafanya hizi kazi za localization, translation nini, lakini unajua kwamba AI training ni yani kitu kikubwa sana chofanya unaofanya AI training ni pia ni large language model training, yani una train language, yani ni language based sana. Kwa hiyo hii kampuni ya translation nayo ilikuja kupewa gig za AI training, na kusema ukweli ya tangu nimeanza kufanya AI training, hii kampuni ya Translated nimefanya, kuna project yao moja ili last 3 months nadhani, ukiachana na Invisible Technology ambayo nimesema ndo the best in terms of culture and everything, lakini hii Translated ni yani ni wanalipa vizuri kuliko kampuni nyingine yoyote, lakini project zake ni hivyo nazo ni chache, na pia link ya kuapply zipo ukiingia kwenye website yao, na pia Google link zao za kuapply zipo. Kwa hiyo ni one of the very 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 best companies, lakini shida yake ni projects zao ni ziko yani zinatokea kwa manati na utafanya muda mfupi, lakini ni zina a lot of money hawa Translated. Kwa hizo ni list ya companies ambazo nilishai kuapply na nikafanya kazi na kwa experience yangu. Lakini kuna kampuni nyingine ambazo zipo nimeapply, maybe process imeishia njiani au nilifika sehemu fulani nikaona huku kugumu kunahitaji vitu vingi. Hizo kampuni ndo kuna kampuni inaitwa Data Annotation Tech, kuna kampuni inaitwa Stella AI, kuna kampuni inaitwa Snorkel AI na kuna XAI. XAI ni ya Elon Musk ya Twitter, alafu na kuna kampuni inaitwa Scaled Solutions. Hizo ni kampuni ambazo pia zinafanya kazi za AI training, lakini process zao mimi kuna baadhi ya companies niliishia njiani kutokana na certain factors, na kuna baadhi ya companies ukisoma requirements unaona hapa ni pagumu kuingia.
So nadhani hapo hizo list za companies nimezimaliza. Kwa hiyo kama kuna swali nyingine, kuna kitu nataka kuuliza
Yeah, swali langu labda kuna any company ambayo maybe you are comfortable kutuonyesha dashboard ya ndani ambavyo inaonekana, sio kwa mtu ambaye hajafanya kazi kabisa huko totally.
Dashboard. Naweza nikakuonyesha hiyo nani, hiyo translated.
Sawa, while you are taking your time, naomba nionyeshe screenshot ya Merca, nani, I mean dashboard ya Merca. Wakati una set mambo yako.
Sawa sawa.
Ukiwa tayari tu niambie the shift. So guys, moja ya website ambayo inatoa kazi za AI kuna inaitwa Merca. So unaweza ukaona hapa kazi zao nyingi kwa saa wanalipa kuanzia dola 50 mpaka dola 70, dola 80 mpaka dola 100 kwa lisali moja. Hawa wana like, hawa the same tu changamoto yao pia na wao ukiwa nchi za kwetu huku kupata kazi ni ngumu, lakini ukipata tu kazi yao waga ni uhakika. Mhm. Ya hata hizo kazi za XAI pia huku zipo za OpenAI na makampuni mengine yote yapo huku yanapatikana kazi zao, na mara nyingi kazi zao waga zimebase na professional. Yes, mimi nisha apply kadhaa nafikiri. Ya, hata sasa hivi niko nazo applications tatu hapa zinasubiria. Baadhi nimeshawapa referral watu kadhaa pia kwenye hii platform ya Merca. Kama unaona ni kama inavyoonekana. I hope mnaona screen yangu. Yeah, so Emmanuel nafikiri utakuwa uko tayari.
Eh, mimi niko tayari.
Sawa, unaweza ukashare screen.
Kwa hiyo kuna hii hapa kwa mfano itaonyesha dashboard ya nani moja window entire screen. Okay, share. Hapo inaonekana eh?
Mimi sioni screen yako to be honest.
Share.
Mhm. Now yeah, sasa hivi sawa. Sikia mtu anaona guys, mnaweza mkarespond huko.
Inaonekana?
Evelyn uzuri tuna live stream YouTube, unaweza ukarudia ya ukacheki video YouTube ukaona. Tunaona screen ya kitu hiyo hiyo, nafikiri hujafungua hiyo.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo hii ni translated ambao hii hapa ni kazi ambayo ilifanya within a month. Yaani ni project ambayo ili last within a month. Malipo yake ni hiyo euro 11,000. Lakini ndio hivyo, tangu hiyo Novemba mpaka leo hamna project nyingine imetokea.
Na,
Lakini ni one of the very best companies hii translated.
na ilikuwa
Yaani ukipata
na ilikuwa ni ku translate tu, si ndio?
Ah, sio translation yenyewe, nani unasema aim yao, yani the mother job ya kwao ni translation, lakini kwa sababu ni AI ina deal na languages, kwa hiyo na wao walipewa gig ya ku train AI. Kwa hiyo
Nafikiri na profile huko.
ina profile translated.
Sendo na profile maliza.
Eh, maana sasa hiyo kuna gig za translation nadhani nimewahi kupewa kama mbili tatu zipo, lakini
But hapo nikiangalia naona delivery yako it was on time kama asilimia 96 hivi nukta tatu.
Na sita, eh,
That is the thing ambayo pia unatakiwa uizungumzie.
ndio. Of course kwa sababu huku kazi ulikuwa unapewa in terms of batches, kama batch za nani ulikuwa unapewa in terms of batches, kwa hiyo inabidi kwa unapewa batch sita, inabidi uzimalize ndani ya siku moja, na batch moja naona hapa ina batch moja ilikuwa inakulipa euro 162.
Like
Kwa unaweza kukuta kwa siku umefanya batch sita ambao ni euro 1,000. Euro elfu moja
Dola elfu kumi na moja kwa mwezi ni kama euro 11,000 kwa mwezi ni kama shilingi ngapi kibongo bongo?
Euro 11,000 ilikuwa ni milioni 33 nadhani at that time. Kwa ni milioni thelathini na tatu
Yeah, that is crazy. Na ni last year tu.
Ni last year. Yaani ni project ambayo wao walianza mwezi wa nane lakini imekuja kuingia mwezi wa 10. Kafanya mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11 project ikaisha. Natoka hapo hatujapewa project nyingine tena. Lakini ina maana akipata project nyingine ya training, ina maana wale mliofanya mnakuwa
Prioritize, yeah.
Lakini hivyo kuna nani nyingine kama Outlier. Outlier naweza nikaonyesha sababu Outlier kwa mfano mimi akaunti yangu Outlier hii hapa. Outlier ndo nasema hiyo shida yake ni wanafunga sana akaunti. Naweza nikajaribu kulogin kwenye akaunti yangu hapa. Wakati mnaona.
Au tena na account ya Remotask ya zamani sana.
Kwa hiyo Zamani.
Sema no,
Sasa trick iliyokuwepo ya kushindana na Outlier ilikuwa ni wewe kufungua account kama una dada yako, sijui una mdogo wako, unafanya nini una
I hope.
Halo, naomba nikupigie baada ya dakika 10, baada ya muda. Ah.
So like eti, kwa mfano unavyotumia akaunti ya mtu mwingine, unafungua kwa kutumia akaunti ya mtu mwingine, hiyo inamaanisha lazima utumie device nyingine, sio?
Ndio. Inategemeana na kampuni wanavyo track hizo nani and everything, yani inategemeana na hilo kampuni linafanyaje kazi. Kwa mfano Outlier zamani ilikuwa ni very easy, yani zamani ilikuwa ni very easy, unaweza ukatumia details za mtu mwingine na pia ukawa na akaunti mbili kwenye kompyuta moja na ukafanya kazi bila shida, lakini kadri siku zilivyoenda akaanza kuwa very strict kwamba maybe IP address moja inabidi itumike na maximum of two people.
Maanake
Walikuja na hizo sheria. Kwao ilivyoanza kuwa very strict, mambo yakaanza kuwa kidogo magumu. Kwa mfano mimi nilikuwa nafanya kazi kwa na kompyuta mbili, unaweza kuwa nafanya kazi project hiyo hiyo moja, unafanya kazi na labda na three accounts at the same time. Ilikuwa ni iko that easy kwamba unafanya kazi na maybe three accounts at the same time. Kwa hiyo that way ilikuwa usi una earn hour una earn eh?
Wait, ni mimi Kama screen yako ambayo ulikuwa unashare imekatika.
Ah, imekatika. Okay, ni una nilikuwa na login hapa, nilikuwa nimalize ku login afu nitaishare.
Eh, maybe if you can share again.
Okay, shamaliza.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa unaweza ukafanya kazi maybe kama una kompyuta mbili, kompyuta moja ukalogin na akaunti mbili, kompyuta nyingine ukalogin na akaunti moja. Na kule wanalipa hourly, maybe wamekupa rate ya $15 per hour, si ndio? Sababu hawakulipi per task, wanakulipa per hour. Kwa hiyo hata kama unafanya kazi tatu kwa lisali moja, ina maana zile zote tatu utalipwa kwa rate ya hour. Kwa hiyo ina maana kama ungekuwa na akaunti moja unge earn $15 per hour, lakini una akaunti tatu, kwa hiyo unabana uta earn $45 per hour.
Moja.
Yani ilikuwa that easy, lakini mambo yakaendelea kuwa magumu, akawa strict sana, kwa mambo yakawa kwa hiyo Outlier sasa hizi ni imekuwa very strict, na pia nadhani kuna hii taarifa imetoka kwamba wamepokea investment kutoka kwa Meta. Kwa hiyo nadhani companies nyingi ambazo zilikuwa zinampelekea kazi ya Outlier kwa sababu clients wa kutrain AI kuna Google, kuna sijui ya OpenAI, kuna Nvidia naye ana train AI yake. Kuna kampuni nyingi unaweza ukazijua kutokana na unavyoendelea kufanya kazi. Sasa Meta, Google, maybe OpenAI, Nvidia, kuna hizi Cloud AI naye atabidi atrain AI yake. Kuna sijui nani xAI naye inabidi atrain AI yake. Kampuni nyingi za AI zinabidi zitrain. Sasa kama Meta ameenda kufanya investment Outlier, Google aweza akampelekea kazi ya Outlier tena, kwa sababu hapo kutoka kuna conflict of interest. Nani tena anaweza akampelekea kazi ya Outlier? Kama alikuwa anampelekea anaweza yani hata kama atampelekea chache. Kwa hiyo kwa mfano saizi ukitaka kuangalia upepo itabidi sasa mtu akimbilie. Yaani kama unataka kupata kazi nyingi, na pia hizi kampuni saizi zinaonekana zinaongeza watu baada ya investment ya Meta kwenda kwa Outlier. Kwa hiyo kampuni kama Invisible Technologies saizi ukiwa ndani unaona kwamba kuna rate ya kuajiri new contributors inakuwa kubwa. Kwa hiyo kama saizi kuna kitu cha kutake action ni kwenda ku apply wapi Invisible Technologies.
Yeah. Hata mimi juzi Meka alinipigia simu, nikaa tu nikashangaa napigiwa namba ya noma ya USA.
Kwa hizo kampuni saizi zinapokea sana gigs kutoka kwa hayo makampuni mengine, kwa sababu Outlier ndo alikuwa kama ni big fish Lakini hiyo investment yake aliyopokea kutoka kwa Meta imehamisha makampuni mengine ambayo ni competitors wa Meta kwenda kutafuta other companies wa train AI zao kwa sababu ya nadhani conflict of interest. Kwa hiyo sasa hizi ni opportunity kubwa sana za kujaribu kuyapush haya companies kwa sababu nao wanakuwa desperate kutafuta contributors. Kwa hizi kampuni kubwa ambazo tayari ziko na nani, ziko na reputation kama hiyo Invisible Technologies, kama hiyo Meka, Mindrift, Aligner, hizi kampuni kubwa kubwa zenye reputation kubwa sasa hizi zinaweza
Na project ya.
zikaa ndo zinapelekea gigs nyingi sana. Kwa hiyo watakuwa desperate kupata contributors, kwa hiyo inakuwa ni your chance ya kuingia. Kwa hiyo nilitaka kuonyesha Outlier. Hii Outlier yangu ambao unaona hapa multiple accounts detected.
Hatuoni screen yako bahati mbaya.
Imepotea tena. Okay. Share.
Ulikuwa ushare. Kama ulikuwa unadhani ulikuwa unashare basi ulikuwa ushare.
Okay. Hapo inaonekana.
Hapo tunaona.
Okay. Outlier ni hii hapa. Hii account nilifanya kazi nadhani sijui ni mwezi mmoja, sijui ni
Oh, waliifungia?
kwenda kwenye earning. Eh, ilifunga kwa sababu ya multiple. Yaani kuna hiyo kampuni ambayo hii nilifungua mimi mwenyewe kwa personal details zangu. Kuna kampuni nyingine ambayo ilinifungulia kampuni ambayo yani kama kampuni ya recruitment limekuchukua kama talent likakupeleka Remotasks. Kwa mwisho wa siku hii account nilifungua wakati wamesha transition kwenda Outlier. Nikafanya kazi kwa muda mfupi. Sasa kuna kipindi account hizo kuwa Remotasks zikawa zinahamishiwa kwenda Outlier. Kwa hiyo kipindi hicho anahamisha hiyo account ikaja kuonekana kwamba ile account iliyofunguliwa na wale recruiters ilikuwa na jina langu na pia account iliyokuwa nimeifungua Outlier ilikuwa na jina langu. Kwa hiyo ikawa detected kama multiple accounts. Sasa na mwisho wa siku ili mpaka uje upate yani customer support yao ni iko, yani mara nyingi wanajibu robots. Yaani inabidi utume sana emails mpaka uje ufanyie manual review. Sasa maana unaweza ukatuma emails hata 50 ndio unakuja kufanyia manual review. Kwa hiyo sometimes unakuta it's not worth it, inabidi tu uachane nao. Na pia account yenyewe ilikuwa imeingia kwa ajili ya kazi za Kiswahili ambazo ni sio nyingi, unaweza ukakaa miezi 6 bila kazi.
Sawa.
Kwa hiyo nikasema ngoja niachane nao. Kwa hiyo hizo ni earnings ambazo zilipatikana kwa muda fulani, dola 592. Na ile nyingine iliyokuwa tasks.
Na speaking about iko, na ushauri watu wafanye kazi za Kiswahili tu ama like wa focus na kazi za lugha nyingine?
Wa focus na kazi za nani nyingi, kwa sababu za Kiswahili yani ni hazipo, na kama zipo ni zipo chache na zina last at a very short period of time. Kuna kitu kimoja na huwa nafanya, kuna this language Kijerumani, hiyo na hapa trick to German language. Kwa unavyo apply kwenye hizi companies, wewe unaingia, utaingia pale utasema mimi najua English, najua Kiswahili. Hizi ndo lugha unazozijua kweli, si ndio? Lakini kuna hii lugha inaitwa German. Hii lugha inaitwa German ni nadhani ni lugha ambayo inatumika sana, na pia ukienda kutumia ChatGPT, yaani ukaenda kufanya naye task yote ya Kijerumani ni iko very accurate, na pia grammar checkers zinafanya Kijerumani vizuri. Kwa mfano hiyo inaitwaje, hii Quillbot na Grammarly zinafanya Kijerumani vizuri. Kwa hiyo unavyoingia kwenye kampuni, kwenye CV yako umeandika English, Kiswahili na German. Unaweza ukasema labda Kiswahili native, English fluent na German utaandika fluent. Unavyoingia kwenye kufanya kazi yako ya kwanza, wewe utatarget kazi ya English. Kwa hiyo zile assessment zote utakazozifanya zitakuwa in English language. Unaona? Itafika stage, kuna nchi ambazo nani yao ni kubwa, employment rate yao ni kubwa, yani kwa mfano ukienda Ujerumani, sijui ukienda Japan, sijui ukienda China, yani kuna hizo nchi ambazo employment rate yao ni kubwa. Kwa hiyo hilo kampuni ili lipate contributors wa Kijerumani linapata sana shida, kwamba unakuta ametumiwa kazi na client anataka ku train maybe AI in terms of German, lakini contributors waliokuwa nao Wajerumani ambao wameapply hiyo kazi na wameingia ni wachache.
Na pia client amempa deadline kwamba hii kazi inabidi ikamilike tarehe 12, tarehe 13, maybe next week inabidi ikamilike. Akiangalia contributors walikuwa nao ni wachache ambao waliingia specifically for German. Kwa hiyo ataanza kupitia CV ambazo wewe uliupload kule, akute hivi jamaa CV yake aliandika German, unaona. Kwa hapo atakutumia tu kwamba bwana, tumeona nani skills zako zina match na project fulani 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 fulani, iko hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama project ile ni just writing, unaweza ukaenda ukatumia ChatGPT na ukafanya kazi vizuri na ukawa na ratings kwa sababu kuna account moja mimi nimefanya kazi ya Kijerumani, nilikuwa na login hapa, ngoja niangalie kama ime.
So Kijerumani kama Kiswahili?
Kijerumani sio kama Kiswahili, lakini unaona hii nilikuwa ni outlier, niliwekaga CV ya Kijerumani, lakini ilifika baada ya muda wamezidiwa contributors, ikabidi wanitafute. Na kazi za Kijerumani zilikuwa nyingi sana. Ngoja nikuonyesha nani.
No, naitwa Husna.
Earnings zake ilikuwa dola 1947. Unaona, hii ni kutokana na kwamba umeingia kwenye kazi ambayo iko flooded, na ukiangalia feedback zake, hata kama lugha siifahamu, kila siifahamu, yani siifahamu, najua labda unajua maneno mawili, lakini ukija kuangalia feedback za kazi naona kuna hizi excellent, good, good. Ya tuangalie kuna excellent, yani nani yako nini, ingawa umeingia hujui lugha, lakini unaweza ukafanya kazi kwa kutumia AI nyingine na ukafanya kazi vizuri, kwa sababu hizi ratings unaona excellent, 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 good, good. Kuna poor pia zipo ambazo hizo poor pia hata Mjerumani anaweza akafanya akakosea, lakini the average rating ilikuwa 3.3 ambayo ni it's not bad, ni nzuri. Kwa hiyo hiyo German ni moja ya trick nzuri sana kuiweka kwenye CV wakati una apply kazi ya AI training. Ni moja ya lugha ambayo iko na demand kubwa na ina contributors wachache. Kuna lugha yani, kwa nini nimechagua German? Kuna lugha kama Japan na Kichina. Japan na Kichina, hizi lugha mbili zina yani, ukiapply kwenye kampuni leo ukasema najua Kijapan, hapo hapo anaweza kuchukua hapo hapo, lakini the problem is utashindwa kufanya kazi. Yani hakuna AI ambayo iko very good in Japanese ambayo itakusaidia kufanya kazi. Hakuna AI ambayo iko very good in kwenye Kichina ambayo itakusaidia kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana the best choice inakuwa ni German ambao unaweza ukafanya kwa kutumia AI na ukafanya a very clean task ambao yule QA wako na wale watu wa quality control asiweze kujua kama huyu mtu afahamu Kijerumani. Kwa hiyo ni kuna akaunti nyingi sana, yani zipo akaunti za Outlier ambazo dashboard zake naweza kaonyesha zinaweza zikafika hata 10 hapa. Nasema ndio hivyo. Ni akaunti zipo nyingi sana.
Okay, tucheze chini hiyo story. Ah, okay. Labda nikaribishe watu ambao wana maswali. So guys, kama una swali kwa mgeni, kaongea vitu vingi sana.
Watu wana maswali sana.
Ni leo hamtaki kuongea au imekuwaje? Hakuna mtu ambaye ana swali kwa mgeni? Ngoja niangalie YouTube kwa watu wana maswali.
Mimi naomba kuuliza swali.
Ndio.
Ni leo hamtaki kuongea.
Kwa mfano kama hivyo ukiandika kwamba unajua Kijerumani na hujui, hawa wenyewe wanakuwa hawana kufanya interview?
Ah, sasa nasema the swali lako ni zuri. The main trick hapo niliyosema ni kwamba wewe unaandika CV utasema najua English, najua Kiswahili, najua Kijerumani, lakini the main job unayoenda kuapply kwenye ile kampuni, the main job utakwenda kuapply kwa sababu utakuta amepost kazi nyingi. Unaweza ile main job unaenda kuapply inakuwa ni kazi ya kawaida ambayo maybe lugha yake ilikuwa ni ya Kiingereza au ilikuwa ni maybe nataka yani just a normal job ambayo haihitaji Kijerumani. Labda kwa mfano naweza nikashare screen hapa, ngoja ni share screen dakika moja.
Share screen hapa nikaandika hapa kama jobs at Invisible Technologies. Kwa hiyo hapa nasema expert marketplace.
Kama una assume tunaona, si hatuone.
Hamuoni bado? Ngoja niishie tena. Okay, share.
No, tunaona unaanza kushare your screen. Kwa watu ambao watasikiza kwa Spotify watakuwa wamekosa vitu vingi sana. Emmanuel, naona kuna watu wanatumia proxy, wengine wanatumia namba za simu za nje kupata access ya hii. Hiyo ipoje? Baadhi tukusikii sasa, sijui umemute. Emmanuel, mimi sikusikii binafsi. Wengine mnamsikia Emmanuel?
Hapana.
Mm. Ngoja nijaribu kumtext. Kwa mtu yote anaweza akanisaidia ku reach out kwa Emmanuel. Let me text hapo. Sababu I'm using that my phone as a camera, so it's so hard kama ananisikia. Oh, ametoka, tumsubirie kidogo. Oh, Emmanuel umerudi, sasa hivi tunakusikia.
Hello.
Tulikupoteza sasa kaka.
Eh, nilipotea hapa, mtandao ulileta shida.
Ah, sawa, hamna shida. Itabidi tufanye namna upate nini unaita.
Fiber
Mhm.
au Starlink.
Au- Ulikuwa Starlink, ulikuwa unashare screen na sisi.
Ya, nilikuwa na share screen ili nionyeshe maybe aweza akanielewa kirahisi. For example, kwenye CV yako umeshaandika kwamba unazijua hizo lugha tatu, si ndio?
Ni yako au share lakini.
Lakini nikasema hapo na share saizi.
Okay, sasa hivi tunaona.
Okay. Ukaandika unazijua hizo lugha tatu, si ndio?
Ukaniuliza ukipewa assessment ya Kijerumani utafanya, nikamwambia kwamba wewe ukiingia kwenye job post, kwa mfano hii ya Invisible Technologies, utaenda direct wewe ku apply kazi ambayo ni ya nini, ya Kijerumani. Utakachoenda kufanya, unatafuta kazi yoyote ambayo haiko specifically kwa lugha ya Kijerumani. Kwa mfano accounting specialist, AI trainer, actuarial science, American Sign Language, hizi nyingine hizi za kawaida tu, sijui coding nini, ambazo ni mtu anayejua Kiingereza, anayejua Kiswahili, anayejua Kijerumani anaweza akafanya. Ukishafanya hizo assessment ukapita, ina maana unakuwa ushaingizwa ndani ya system yao tayari, una account yuko ndani, lakini CV yako uliyoingia nayo kule ina section ambayo unasema unajua nini, unajua Kijerumani, lakini wewe zile assessment zao za kufanya ili kuingia kwenye hii kampuni ushazifanya na ulisha pass na ushaingia ndani ya kampuni. Ukafanya, kwa mfano uliingia kwa ajili ya project labda ya actuarial science, ukafanya project ya actuarial science ikaisha, akawa umebaki pale kwenye nani, kwenye waitlist unasubiri maybe project nyingine ikija, labda ndio ikatokea project ya kutrain AI kwa Kijerumani. Wao watu waliokuwa specifically wali apply kwa ajili ya Kijerumani labda wanao watu 100, na pia maybe kuna project za Kijerumani nyingine zinaendelea, watu wako occupied, kwa hiyo wamebaki na watu 10. Kuna hizi project clients wanaziita pilot, kwamba client anakutumia kazi, unafanya kwanza kazi yake kidogo, akikubali kazi yako ndo anakuja kukupa sasa the main job, yani the main batch. Hizo pilot zinakuwaga na very short turnaround time na zinakuwa na so many tasks. Kwa hiyo ili kufanya nani hapo, ili kuweza kumshawishi client kwamba amedeliver kazi on time, inabidi waanze kutafuta sasa kati ya wale contributors ambao wanao kwenye kampuni yao nzima, ni contributors wapi wanajua Kijerumani. Kwa hiyo lazima wataanza kupitia tena zile CV ambazo wewe nyio contributors mli upload kwenye system. Wewe kupitia CV yako ulisema unajua Kijerumani, si ndio? Huo muda wao hawezi wakaanza kukutumia tena wewe test assessment ya Kijerumani wakati wanatakiwa waideliver hiyo kazi mapema. Kwa hiyo waitabidi wa believe kwa sababu ulisema unajua Kiingereza na ukapasi assessment zao na ukafanya task zao vizuri, kwa hiyo lazima watabelieve tu kwamba huyu jamaa Kijerumani anajua. Kwa hiyo watakuinvite kwenye project, utafanya project, utamaliza, na I'm sure kwa sababu Kijerumani ukitumia ChatGPT haiwezi yani haikukosesha, yani kama hiyo task ilikuwa ngumu, hata kwa Mjerumani itakuwa ngumu. Kwa kama task ilikuwa inafanyika ukifanya kwa kutumia ChatGPT haiwezi kakosea grammar ya Kijerumani, yani zile grammatical mistakes sijui nini huwa haiwezi kukosea, labda ukosea in terms of context, lakini in terms of grammar haijawahi kukosea. Na kwenye AI training mara nyingi kama unafanya rating nini zile nini zile justifications na nini maelezo kwamba this is better than this because of this, yote wanaandika in English. Kwa hiyo hiyo ina make your job easier kwamba wewe inabidi usome tu kile Kijerumani cha kwenye task ukielewe, ujue namna ya ipi ni nzuri, ipi ni mbaya. Zile justification unaandika in English, always justification unaandika in English. Kwa hiyo hiyo inakuwa much easier. Kwa hiyo ulivyouliza kwa utafanyaje assessment za Kijerumani, ni kwamba the way ya kuingia kwenye kampuni una apply kama mtu wa Kiingereza, lakini ukishaingia ndani ya kampuni, hiyo CV yako hakikisha ina Kijerumani. Lakini pia unaweza uka-apply kama Mjerumani. Unaona, uka-apply kama Mjerumani. Lazima kwenye hiyo ama kampuni kuna assessment utafanya. Kuna assessment zinakuwa za Kiswahili, za I mean sio Kiswahili, za Kiingereza, yani kuna zile general assessment kujua kwamba maybe una zile kujua your general understanding ya mambo na nini. Kwa hiyo lazima ufanye test ya Kiingereza. Ikifika test ya Kijerumani unaweza ukasema hii siwezi, ukaacha. Maana kuna akaunti moja ishawahi kutokea hivyo ukaacha. Kwa sababu na hii test mimi siwezi, nikifanya labda nitaharibu. Lakini inatokeaga stage kwamba wewe uli apply kazi ya Kijerumani, ukafanya test ya kwanza ukapass, ile ya pili ukasema mimi sitaki kufanya, siwezi kufanya hiyo test. Ikatokea hivyo hivyo kwamba wako desperate na contributors, wakajua atajua tu huyu jamaa labda kufanya test, labda kuona email au kuona nini, wanakuinvite moja kwa moja, wanakupa offer kwamba tunakuita kwenye nani yetu, tuna project ya Kijerumani inaendelea saa hizi, iko hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ni moja pia. Kwa hiyo unaweza ukaapply kazi ya Kijerumani moja kwa moja, lakini Utatumiwa test. Hiyo test unaweza usifanye, lakini haya makampuni yakishakuwa ikifika stage yako desperate na contributors kwamba wanahitaji kudeliver kazi ya client as soon as possible, watakuita, watakuinvite kwenye platform yao, utaingia. Ukishaingia kwenye platform ndio ushamaliza hivyo. Kwa mfano Invisible Technology, ukishaingia kwenye platform ndio ushamaliza, hawana mambo mengine mengi. Kwa hiyo utaingia, utafanya project ya kwanza, utamaliza, utabaki ndani mule. Ukibaki ndani unakuwa unasubiri tu project nyingine ikija, unasubiri project nyingine ikija, unasubiri project nyingine ikija. Lakini hiyo trick ya German language ni one of the very best. Nadhani umenielewa nilivyokuelezea.
Yeah, of course. Mtu mwingine ambaye ana swali? So pia mi nitaka nikuulize kwa sababu naona wanakataga sana watu ambao wanatokea nchi hizi za kwetu hizi Tanzania wapi. Unafikiri labda kuwa na kutumia proxy na namba za nje ni option nzuri? Na kama ni option nzuri tunapatia wapi? Pia ID, naona watu wengine wanatengeneza hadi ID za USA na za wapi.
Okay. Saa kampuni nyingi ni ukweli kwamba zinakataa watu wa Afrika, lakini kwa mfano nikija hii Invisible Technologies, ukipitia tu screen yangu bado ipo. Okay, na share tena screen hapo. Ukipitia hii nani hii job nini ya Invisible Technologies, hii nani hii job board yao, unakuta kazi nyingi zishaandikwa worldwide, na back in the days walikuwa wanalipa flat rate kwa watu wote, lakini naona hiyo kitu imechange few months ago. Walikuwa wanalipa flat rate ya $17.5 per hour kwa normal tax. Ikifika kwenye experts labda mtalipwa dola 35 kwa saa, dola 30 inategemea na project, lakini flat rate yao ilikuwa ni $17.5 per hour. Kwa hiyo mtu wa USA atalipwa 17.5, mtu wa Tanzania atalipwa 17.5. Ili kampuni ilikuwa liko hivyo, lakini miezi michache iliyopita kwa hiyo na account ya Tanzania maybe project utalipwa $9 per hour, ukilipwa sana maybe 12, yani ina maana wakaanza kulipa kutokana na location based. Ukiwa India utalipwa $4 per hour mpaka 6, yani inakuwa hivyo. Kwa hiyo ile kampuni Invisible Technologies hawabagui mtu sijui umetoka wapi, umetoka wapi, umetoka wapi, hawana huo ubaguzi, lakini the issue inakuja kwenye kwa unakuta wewe mwenzako akifanya kazi lisali moja, wewe inabidi ufanye kazi masaa 4, unakuja kulingana kwenye mapato. Yeah, lakini kampuni nyingine ambazo nyingi ni zina hiyo nani ya wanabagua location. Sasa kuna nchi ambazo nilizitaja pale, kuna USA, kuna United Kingdom, kuna Australia, kuna Canada, kuna New Zealand, kuna Argentina, kuna nchi gani ile? Ya ukiangalia job post ya Outlier itaonekana. Check jobs at Outlier utaipata.
Kama una share screen na sisi tujue.
Kuna nchi Najua na share ndio sina ke, kuna hii nchi ziko saba, yani utaona hiyo sehemu amelist nchi saba. Mara nyingi kazi za writer United States, Canada, United Kingdom, hizi hapa Puerto Rico, Argentina, kuna na Mexico. Hizi nchi ndo zilikuwa nchi saba ambazo zilikuwa zinapewa project na Remotasks ambayo anytime, lakini kutokana na mambo yanavyoenda akawa anaongeza nchi, rate zinakuwa chini, zinakuwa chini, zinakuwa chini, lakini ukiwa hizi nchi unalipwa the maximum rate. Na sasa haya makampuni mengine ambayo hayatutaki wa Tanzania, hayatutaki ya Afrika kwenye project zao ambazo ni nyingi, kwa sababu ikifika kazi ya Kiswahili hawana namna kuja kututafuta Afrika.
Ikifika project sijui ya Kizulu, hawana namna ya kwenda kuwatafuta South Africa. Ikifika project sijui ya lugha gani, hawana namna zaidi ya kwenda kuwatafuta wahusika. Kwamba ingekuwa inawezekana kupata watu wa Kiswahili US, tusingepewa kazi. Kwa hiyo maana ni ndio hizo kampuni kama Outlier, kama XAI, kama Outlier, kama kuna hii Stella AI, na pia nani wana hiyo policy Aligner, nao hawafanyi kazi na nchi zetu, lakini ukiona wamekutafuta wewe, ina maana imefika stage project ya Kiswahili ndio wanakutafuta, bwana, tuna kazi hii na hii na hii, sababu waweza akapata contributors za Kiswahili kutoka kwenye nchi zao wanazotaka wafanyie projects nyingine. Mindrift hawana shida na location ya nchi, lakini nao pia uta experience different ya rates kwamba wewe utalipwa dola 6 kwa saa, mwenzako atalipwa dola 25 kwa saa. Kuna hiyo difference ya rates. Hii hawa Meka sina experience nao, najua tu kwamba nilishaifungua ile dashboard yao nikafanya interview moja, niko stage ya ngapi, ya pili sijui ya tatu, sikuendelea kumaliza nijue kinachoendelea kikoje, lakini nikipata time nitaiangalia vizuri. So jamaa kaniuliza the trick sasa kwamba wanatukataa nchi fulani, tunafanyaje, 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 tunafanyaje. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza ni ufanya analysis kwamba hivi kuna USA, kuna UK, kuna Australia, kuna Canada, kuna New Zealand, kuna Argentina, kuna Mexico. Proxies kuzipata sio shida. Maybe kuna sites, labda site fulani proxy zake zinakuwa ni low quality, after some time zina leak. Au proxy ikileak inaonekana kama wanatumia VPN, kwa hiyo immediately account yako inakuwa blocked. Kwa hiyo kuna sites ambazo proxies zake sio nzuri sana kama sites nyingine. Kwa hiyo sites za proxies, kuna nani na nani hapa naweza nikaishare baadaye na type hapa wakati tunaendelea kuongea, naweza nikaishare baadaye. Kuna IP Royal, kuna NodeMaven nayo ni inatoa proxies ambazo ni nzuri kwa kutumia huko Outlier. Kuna IP Royal, kuna NodeMaven, kuna Infantica, alafu kuna hii moja nimeambiwa juzi, sababu IP Royal nayo imeanza kuonekana inayumba yumba sana. Hiyo nadhani ninaweza nikaituma kwenye chat, ngoja niangalie jamaa mmoja alinitumia. Kwa hiyo ukiwa na hizo proxies tayari, proxies unaweza ukachagua sasa mimi nataka ni apply from which country. Unaona? Sasa kutoka kwenye apply from which country kuna hii issue sasa inakuja kwenye urahisi, kwa sababu hizi companies zinazo ukishafanya application kila kitu, hizi companies zinahitaji kukuverify kama wewe ni a real person au sio a real person. Ili kuverify inabidi uwaonyeshe government issued ID. Kwa hiyo ukienda kwa mfano nchi kama USA, government issued ID wanazotumia kuna hiyo green card sijui, kuna driving license, kuna passport, kuna nani nyingi nyingi kama mfano USA. Lakini ukienda kwenye nchi kama USA, kuna a way ambayo unaweza ukatumia tu just details za kufikirika, yani kwamba nikasema natunga tu jina hapa James, labda maybe James Samuel, nikatengeneza ID na James Samuel kwa sababu templates zipo tayari. Lakini shida inayokuja kwa wenzetu USA kwamba nani zao ziko very very much open na ziko easily verifiable. Yani kwa mfano mimi hapa naweza nikachukua details za nikachukua nikapata real details za mtu wa US, nikasema nataka ni verify kama hizi details ni za kweli, na nikaingia kuna website ambazo zinatoa service za kuverify kama hizo details za kweli. Lakini kwa mfano mimi hapa nikatoka hapa nikachukua nani ya nini, nikachukua ID ya Tanzania nikatengeneza look like ID ya Tanzania kila kitu, nikaandika just a random nani, si unajua format ya ID ya Tanzania, andika just a random number, ukaandika just nini nini, just a random number, ukaandika random names, ukaandika nini nini nini, ukaipeleka sehemu kwenye haya makampuni ukasema na verify mimi ni Mtanzania. Hawana any service, hamna any website au nini inayotoa service ya ku verify if the ID is real. Kwa hiyo mtu atatumia tu kwamba okay, maybe atakuwa na mtu anayeziangalia zile ID kwamba kuna maybe kuna kampuni zinazotumia AI. Kwa mfano kuna kampuni inaitwa Evalid, kuna Evalid, eh?
Emmanuel, Hapo tuna Naweka disclaimer kidogo. Hii information ni for learning purpose, guys, eh?
Yeah, for learning purpose.
Because
Kwa hiyo kuna Evalid, kuna sijui Persona, kuna kampuni ziko nyingi zinazotoa service za verification, lakini hizo kampuni hazina database ya nchi yoyote, yani kwamba sijui wewe kwamba wanakujua wewe kwamba wana database, hawana database. Na hizo database za US pia hawana, lakini utofauti ni kwamba kampuni za US kuna certain websites ambazo zinatoa services za ku verify information. Kwa hizo companies zina buy hizo services. Kwa hiyo ina maana kwa mfano ukitengeneza imaginary ID ya US haiwezi ikapita, ukatengeneza imaginary ID ya UK haiwezi ikapita. Kwa hiyo hizi nchi mbili unazicancel. Kama unataka kufungua account hivyo, inabidi utafute a real person anayeishi US au UK akusaidie kufungua account. So tunakuja kwenye country kama Australia. Australia ni it's not, yani ni haiko haya makampuni yanayo verify kama Persona sijui Valid hayana database. Tunajua hayana database ya nchi yoyote. Na pia sasa nchi kama Australia, New Zealand, hizi nchi mbili pia zile ID zao hakuna any online website ambayo inaweza ikakusaidia kwamba kuangalia kama hii na nini, hii maybe hii driving license number ni real au ni fake, au hii ni real au ni fake. Yani hamna kitu kama hicho, hamna. Kwa hiyo ina maana ukiweza kuwa na template ya Australia na ya New Zealand, unaweza ukatengeneza nani kwa majina yote unayotaka wewe. Unaona? Kwa majina yote unayotaka wewe, kwa nini yote unayotaka wewe, unaweza ukamake na ID na ukaenda kutumia kwenye hizo country, kwenye hizo platforms na wakakupitisha na ukafanya kazi bila shida hizo nchi mbili, kwa sababu hakuna website ambayo ina nani. Na kwa Tanzania ni hivyo hivyo, lakini sasa utatengeneza ID ya Tanzania, utaenda huko, companies nyingi hazikutaki, maybe companies za kuchukua zinakulipa kidogo. Kwa hiyo ili utumie hiyo nani sasa, the nini cost benefit ratio, inabidi kama unataka kutafuta account inabidi utafute account za within these seven countries, ambao sasa the best options kuna Australia na New Zealand. Sijawahi kujaribu nchi za Europe zaidi ya UK, lakini unajua nao kutest ni costful, kwamba kutest haya mambo ni it's costful, kwamba utatumia sijui nini, sijui utafute nini, uprint, sijui ufanyaje ufanyaje ufanyaje. Kwa hiyo na pia huko una kazi nyingine, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kupata muda wa kufanya testing, lakini kama ukisha test kitu kimoja kikubali, inabidi unaendelea na hicho kitu mpaka. Lakini nchi za Europe nahisi pia kuna nyingi ambazo hazina database ambayo ina. Kwa hiyo from that idea wewe unaweza ukaenda ukatulia sasa ukasema hebu mimi ngoja nijaribu nchi fulani, nijaribu nchi fulani, nijaribu nchi fulani. Na pia utauliza hizo templates nazipata wapi? Templates ni zipo, kuna sites zina sell templates kila nchi utakayotaka. Kuna site inaitwa psdbest.com ina sell templates za kwa ukiingia pale uta psdbest.com, utaingia pale uta search nchi unayotaka. Templates moja inauzwa nategemeana, lakini the minimum price ni dola 12 na kuna templates zinauzwa mpaka dola 50, inategemeana na matumizi yake, lakini anauza templates za ID za almost every country. Na pia mimi kuna file moja ninalo, halina nchi zote, ni file ambayo lipo kwenye drive. Kwa hiyo halina nchi zote zile, ila ina baadhi ya nchi kama more than 100. Kwa hiyo kama utahitaji pia utaweza kunitafuta, lakini ni hivyo. Kuna sites ambazo zinauza kama hiyo PSD Best ni ipo, una search tu Google psdbest.com, utaingia pale, utatafuta nchi unayotaka, unataka driving license, unataka national ID, utapata, utaondoka nayo. Photoshop ni Photoshop, unaenda Photoshop unaweka mambo unayotaka wewe, sababu kule ile ni template, utaweka details unazotaka wewe, picha unayotaka wewe, utaenda kuitumia huko. Verification ikifeli ikifaulu, ndio hivyo, unajua kwamba hii haiwezi, hii inaweza, hii haiwezi, hii inaweza, lakini the whole idea ya kufungua hizo account ni hiyo. Lakini ukiona hiyo nani, hizo countries ndio hivyo, hazina yani haiwezekani kuziverify kwa hiyo njia. The other way ni kutafuta mtu anayeishi huko. Kwa mfano hizi US na USA na UK, ni kutafuta mtu anaishi huko na kukufungulia account. Pia kuna other way pia kwa USA na UK, kuna sites zinauza informations.
Yaani kuna information za watu zina leak. Kwa mfano ukitaka kufungua account ya US, kuna kinachohitajika ni jina, maybe license number, social security number na nini. Kwa hiyo vitu vikileak, na hii unaweza ukatumia zile details za yule mtu kutengeneza ID, ukafungulia account, kwa sababu zile details ziko verifiable na ni ziko real, ukafungua account ukafanya kazi. Lakini hiyo pia ni very costful. Unaweza ukanunua details, kumbe mtu ashanunuaga huko na ashai kufungua account, kwa hiyo ikawa waste. Ukanunua details nyingine hivyo hivyo ikawa waste, ukanunua details nyingine ikawa waste. Kwa hiyo ina maana hizo nchi nyingi, hizo nchi ambazo ziko na very nini high risk ya kunani ya kuto kupata account na kuwa unaachana nazo, unabaki na kwa kama una try unabaki una try na hizo nchi ambazo unajua kabisa. Na pia hizi nchi sio zote utafaulu, nyingine utafanikiwa kufungua account itafungwa, nyingine utafanikiwa kufanyaje, itafanya nini. Kwa hiyo ni kuna up and downs, lakini these two countries, Australia na New Zealand, ndo think ndo the best kwa kama unataka ku earn kwa rates za nje. Lakini kuna hizi companies ambazo zina hire wabongo kama kawaida, utaingia kama hawa Invisible Technologies tena, na saizi nahisi wanapendelea sana people from our countries kwa sababu wao wanaamini kwamba wana perform vizuri, yani I mean, wanafanya kazi vizuri na pia malipo yao yanakuwa madogo, kwa sababu yeye akienda kwa client anasema mimi namlipa contributors wangu labda dola 100 kwa saa. Kwa hiyo yeye akiwa na contributors wa Tanzania wengi, ina maana anakuwa na make profit kubwa kuliko akiwa na contributors wa nje wengi. Kwa hiyo hiyo ndo issue kubwa. Kwa hiyo ukinadhani saizi hata nikiangalia kule kwenye ile community wanao join sana, watu wengi wanaoingia sana unakuta ni Wahindi. Wahindi nao rates zao ndo kama za kwetu, $4 per hour, $6 per hour. Kwa hiyo ina maana saizi wana hire sana watu ambao wana low cost of nini, wana cost ndogo ya nani ya kuwalipa. Kwa hiyo of course ukiapply kama Mtanzania, I believe utaingia mapema zaidi, utaingizwa mapema zaidi kuliko ukiapply kama mtu wa nje, kwa mfano kwa Invisible Technologies ama kampuni mengine hizi hizi nchi mbili hizi nilizoonyesha, hizi hizi nchi mbili. Kwa hiyo utaenda utanunua proxy, utaanza application process, utafika stage utafanya verification, utapita, kwa sababu ni hizi hizi nchi ambazo wanawahitaji hawa watu. Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Kwa hiyo kama kuna kazi nyingine umeshawahi kuisikia inahitaji watu wa nje wanalipwa sana, watu wa nje wanafanya nini. Kwa hiyo the trick kubwa ya kuverify ni hiyo. Trick kubwa ya kuverify ni hiyo. Kwa hiyo kama kuna nani nyingine unaona nikiingia kama mbongo nalipwa kidogo, ukitaka kujaribu kama mtu wa nje, those two countries are the best. Nadhani hapo
So labda Emmanuel, shukrani sana, umejibu kwa sababu muda pia tumebakiza mchache, nataka tu saa 3 tumaliza. Kama kuna mtu mwingine ana swali naomba basi aulize.
Hayo majina ya hizo site mie nilikuwa hata siyasikii vizuri, yaani
Site za
hizo site zilizokuwa unazisema, kwa sababu sasa hizo ambazo umesema sijui taarifa zina leak, unaweza ukapata taarifa ya mtu alafu ukazitumia hizo information.
Of course hizo sites, sehemu za kununua info, nani, kununua taarifa za watu wa nani, kununua leaked information za watu wa US. Hizo niko nani, ziko kuna Telegram channels ambazo ni unaingia kule na ni pia ni kuna riski kubwa ya kuwa scammed, kuna riski kubwa ya kufanya nini, lakini kama uko na trusted channel yako tayari ambayo ushawahi kununua nani wakadeliver, ina maana kwa hiyo wao wanauzaga in terms of bundles. Unaweza ukanunua maybe details za watu 10 kwa maybe dola 20, ukanunua details za watu wangapi kwa dola ngapi. Kwa hiyo ukinunua hizo, maana hizo zote sasa uko nazo wewe cost. Sasa kwa mfano umenunua details za watu 10, una details za watu 10 au watu 10, maybe ukaanza na mtu wa kwanza ukafanya application, ukafika sehemu ya kuverify ikaonekana yule mtu ashai kufungua account huko, inakuwa tayari ni ume lose time na nini, ume lose time na resources. Kwa hiyo maana ufanye trial 10 ili yale hapo kuna possibility unaweza ukafanya trial zote 10 na wao watu wakashafungua account, lakini ni possibility ndogo. Natolea tu mfano, Ila unaweza ukabahatisha mtu wa kwanza tu unajaribu kufungua account, hajawahi kufungua account na ukaproceed. Kwa hiyo ni the game of chance. Njia nzuri kwa akaunti za watu wa nje ni kupata tu mtu wako unamfahamu yuko nje, ukaongea naye vizuri, bwana iko hivi na hivi na hivi, ukamuelezea. Sababu kule kwao mtu kama yuko vizuri, ina maana yeye hizi employment za online kwake ni unakuta sometimes hata hiyo rate anaolipa huko online yeye kwake ni ndogo. So unaweza kuongea naye akaelewana kwamba itakuwa hivi hivi na hivi na hivi, akakusaidia ukafungua account, ukakaa huko ukapiga kazi. Hiyo ndo the easy way na way ambayo ni ya uhakika kuliko njia nyingine zozote kwa hizi nchi za US na UK. Ila hizi nchi nyingine, kwa sababu wewe hauna haja, hauna shida ya kununua information, unaweza ukatunga information zozote unazojua wewe. Unaweza ukatumia any face unayojua wewe kuweka pale kwenye nani, kwenye ID. Sijui birthday, sijui nini, unaweza ukatunga mwenyewe ukafanya nini, lakini utengeneza just a look like ID, ukaenda pale ukafanya verification na kwa sababu resources unazotumia ni chache. Lakini kwenye hizi nchi za US na UK inabidi uwe na resources, uwe na information ambazo ni real. Kwa hiyo ndio inakuwa ngumu kidogo. Au nimekujibu swali?
Ya, hapo umenijibu. Kwa hiyo kwenye upande wa ID it's better tukaskip za US na nani na UK tukafocus zaidi na nchi nyingine kama Australia, si ndio?
Yeah, Australia kuna New Zealand. Yaani kuna trick moja ukiona ID inatumia 2D, 2D sina nikisema 2D unaelewa? Inatumia 2D barcode, ile barcode ambayo ukiscan unapata information, unapata jina, unapata sijui birthday, unapata nini, unapata nini, unapata nini. Ukiona ID inatumia hicho kitu, inabidi uanze kuogopa kwamba hiyo nchi iko more advanced na data zake ni rahisi sana kuwa verifiable kuliko ile nani ambayo tu ina namba. Yaani kwamba ukiscan barcode huwezi ukapata information za mtu. Kwa hiyo ukiona ID inatumia 2D barcode inabidi uanze unaiogopa kidogo. Mfano wa 2D barcode 2D barcode.
Guys, hamtaki hata kutumia Google jamani.
2D barcode ni yani inakuwa ina information. Yaani ukiscan hiyo ID unapata information za
Ya, 2D na 3D itabidi mka Google jamani, mtakuwa mnamuonea Emmanuel.
2D barcode ukiscan unapata information za mtu zote kwamba huyu ni Baraka Mafole na kuonyesha jina lake pale, birthday, sijui postcode na kila kitu.
Okay, kuna mtu mwingine ambaye ana swali guys? Tumebakiza dakika kama 4 hivi tufunge hii conversation. So like kama una swali unaweza ukamuuliza Emmanuel. Okay. Nafikiri hakuna ambaye ana swali. Emmanuel, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Ndio.
Labda kama una kitu labda cha kumalizia watu wasikize wote.
Kitu cha kumalizia. Kitu cha kumalizia ni nani ni kama unafanya hizi unataka kuelekea kufanya hizi nani hizi aina hizi za kazi, ni kitu kikubwa sana ni nani, ni consistency ya kuapply, yani consistency ya kuapply. Yani inabidi tu ukae ukiona any new opportunity, umeona any new company nini, wewe fanya nini, fanya application, kwa sababu project itaisha huku, kuna kampuni ulikuwa umeomba utakuta na project itaisha huku, huku ulikuwa umeomba utakuta kuna project. Yani kwa ni consistency ya kufanya application na kuseek new opportunities. Unaweza kuwa una kazi hapa lakini kuna kampuni nyingine kumbe huko imeanzishwa, kwa hiyo inabidi every time una seek new opportunities, usiona, kwa sababu mwisho wa siku hizi ni it's not an employment, yani sio employment, yani kama independent contractor. Kwa hiyo anytime nani yako ina your contract inavunjwa na hamna compensation zozote unapewa. Kwa hiyo always unakuwa una seek new opportunities, always unakuwa na seek new opportunities, kwa sababu unakuwa ni Kwa hiyo that's it. Yani hiyo ndo kitu kikubwa sana. Kwa hiyo always ukiwa huku na unaangalia opportunities nyingine ziko wapi. Ingawa inaweza ikaa kwenye field hii ya AI training, lakini unatafuta more companies, more companies na unaendelea kuzitafuta.
Okay, shukran sana. Cha mwisho mwisho, ni lazima mtu kwa mfano ambao unatumia kutengeneza nani yake lazima awe na yeye ana elimu nini, maana naona wana consider sana vitu vya elimu.
Okay, kwenye swala la elimu yani AI training of course sio ngumu, yani yenyewe sio kazi ngumu, labda kuna certain projects ambazo zinahitaji mtu awe na PhD kwa sababu atahitajika ku stamp, wanaita ku stamp model, kwa sababu model sasa hivi zimekuwa very very smart. Yani ukicheki ChatGPT sasa hizi, kama umeitumia mwaka juzi, ukiangalia na saizi imekuwa very smart, very smart. Kwa hiyo kuna hizo projects ambazo mtu inabidi uiulize ChatGPT swali ambalo ni very hard, ambayo hiyo kitu kwa mtu ambaye elimu yake ni ya kawaida inakuwa ni ngumu. Yaani kuna zile knowledge ambazo anazo mtu wa PhD tu, ambazo zile knowledge sio general knowledge ambazo hiyo ChatGPT probability kubwa anaweza akawa hana. Kwa hiyo kuna hizo projects za aina hiyo, lakini hizo project ni chache na hizo ni wana consider sana education, lakini mwisho wa siku hata wewe ukidanganya elimu, hamna kampuni inayopigia simu chuo kwamba "Oh, huyu jamaa amesoma hapo chuo kozi fulani", hamna anayekupigia simu. Kwa hiyo wewe ukiona kazi hii imehitaji masters, wewe unaweza ukajiandikia tu pale, bwana, mimi nina masters. Wao akisha ku accept, hamna mtu anapiga, hawafanyaji background check kwa sababu ni time consuming resources, kwa sababu ili ya kufanyia background check sometimes itabidi watafute mtu ambaye, wewe umesema upo Dar es Salaam, inabidi watafute mtu ambaye yuko Dar es Salaam, maybe aende physically chuo, sababu tunavijua vyuo vyetu bwana, sisi kwa sababu tunavisema, lakini kufanya verification online unakuta mtu afungue email miezi 3, miezi 4. Kwa hiyo inabidi watafute maybe ya freelancer ambaye anafanya kazi Tanzania, wakampa particulars kwamba naomba uende chuo pale ukaverify details za huyu. Kwa hiyo ni ina consume time na resources. Kwa hiyo mwisho wa siku background check hawafanyi, au background check wanafanya kwa kutumia third party companies ambazo zinakuwa less costful, lakini hizo third party companies nazo zinatumia, kwa mfano ukaambiwa kwa sababu mimi nina masters, si ndio? Ukawa unaifahamu unakifahamu cheti cha masters cha UD labda kikoje, si ndio? Zile third party companies zinachokifanya zenyewe ni zinaangalia tu kwamba hiki cheti ni lookalike au sio lookalike. Kwa hiyo unatumia tu cheti ambacho ni lookalike, hizo third party companies unajua kwamba hiki cheti ni cha ukweli. Hawa hawafanyi hiyo nani, kwa sababu ni hiyo process ya kwenda kuuliza, kwa sababu ni very costly. Kwa hiyo kwa swala la elimu, ukiona opportunity ipo unaiweza kuifanya, unaweza ukaandika bwana, mimi nina masters, ingawa umeishia bachelor, unaweza ukaandika mimi nina masters na ukaingia na ukafanya kazi bila shida, ukafanya kazi vizuri. Hawafanyi background check in deep, na kama wakifanya wanatumia companies ambazo ni third party ambazo nazo zinatumia just kwamba hiki cheti kinafanana na cha nani, hiki cheti kinafanana na cha nani, lakini hamna ile deep verification, hapana.
So, Emmanuel, mimi nakushukuru sana na naomba nikutakie usiku mwema ndugu yangu, na kwa wageni pia msiache kuattend session zetu hizi.
Sawa sawa.
Shukrani sana na kwa heri.
Ah, jioni njema.